Kwa majina yangu mimi naitwa Josephine Nyomenda. Mimi ni mkaaji wa hapa Njoro. Tuko na matatizo ya hii maji sana sana sana. Kama leo watoto yangu wachaenda shule, maana mvua ililala ikinyesha, asubuhi kuamuka hakuna mahali mtoto ataweza kufukia aende shule. Sasa tukaulizana na kweli, kwa maana tunaamkanga usiku kuenda kuchagua wajumbe. Kweli wachaona hii matatizo tuko naye, wakuje tu watusaidie, watuondolee hii maji. Sisi tunakonjeka malaria, hata neti ya kujikinga hakuna, eh? Ugonjwa naye inatufinyilia, eh? Sasa tunashindwa kweli, hawa tunachaguanga wanakuanga wapi? Au tunawachaguanga wakimaliza kuingia huko kwa bunge wakasema sasa sita yao imeisha.
Majina mimi naitwa Mary Kafura ama Mama Jerry, na mimi ni mkaaji wa hii kijiji. Tunataka kuongea maneno ya hii maji kwa sababu imetusumbua miaka mingi. Maana hii maji inatusumbua, watoto wetu hawaendi shule, maji inajaa kwa maboma. Kwa hivyo tunaomba tu serikali ikuje itusaidie, maana hata sisi ni wa serikali, hatuko nje ya serikali, sisi ni wa serikali. Tutasaidiwa na nani kama serikali haitatusaidia? Sababu hii maji, hata kuna mtu mwingine, mzee mwingine alianguka hapa. Siku ingine tulitoa mzee mlevi hapa karibu akufie kwa maji. Ni sisi wamama tulimtoa. Watu wanaanguka na mabaisikeli, watoto wakipelekwa shule wanaanguka na mabodaboda hapa katikati. Sasa sijui wanangoja mtu akufe ndio wakuje. Tumekasirika kwa sababu tumegoja serikali miaka mingi. Wale wanakuja wanakuja wanaenda, miaka 5 inaisha, hakuna mtu anatusaidia. Magonjwa wenye tuko hapa around hapa, ubu ni nyingi sana, tunasumbuliwa na ubu kwa sababu maji inaweka ubu, watoto wanagojeka malaria. Hakuna wakati tunakaa bila kupeleka watoto hospitali na ni malaria tu. Sasa mtusaidie, serikali itusaidie.
Majina yangu ninaitwa Sospita Njuguna. Kama kweli viongozi huwa watazama nyinyi, ningeomba nitume ujumbe kupitia nyinyi, nianzie na Gavana Lee Kinyanjui, niseme kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa Njoro na haswa wa eneo hii waliweza kukuchagua, na kwa ile zawadi kubwa unaweza patia wananjoro na wakazi wa kijiji hiki ni kuwaondolea hii maji. Hii maji haihitaji kazi kubwa, inahitaji utume wataalamu wako wakuje watengeneze drainage. Hii maji ichanganyike na ile ya Konza, ichanganyike na ile ya Posta, iende mpaka Ndarugu.
Kwa majina ninaitwa Maxwell Ruvungu. Sisi hata tukitoka tukiwa tumebeba mizigo kutoka huko Posta inakuwa ni shida, saa zingine tunaanguka hata na hiyo unga mpaka kwa maji ndani. Kuna watoto ambao tayari, hata kuna mwingine nilitoa kwa maji hapa, kuna wakati alikuwa ameanguka, na tumejaribu sisi kama wakaaji kupitia kwa kansela watujaribu waweze kutusaidia, na kansela mwenyewe ameweza kufika hapa na akaahidi ya kuwa atatekeleza, atachukua hatua, lakini hatujaona hiyo hatua kwa sababu imekaa muda mrefu sana. Na sisi kama wakaaji wa hapa tuko na watoto ambao wanaenda shule, imekuwa ni shida sana, watoto hawawezi kupita waende shule. Hata wengine saa zingine inabidi wanaanguka hapa ndani, wanarudi nyumbani, sasa ameanguka kwa maji. Wengine hawana nguo ya kubadilisha, imebidi mtoto amekosa kwenda masomo kwa sababu ya haya maji ambayo yako hapa. Haya maji yote yanatoka sehemu ya Posta huko juu, yote yanaelekezwa hapa na yanakuja yanaingia mpaka yanaingia kwa mama. Imekuwa tatizo sana mama, mpaka kwake nyumba maji yanaingia hapo ndani.